Ajira imekuwa ni changamoto kubwa sana, imekuwa ni moja ya changamoto kubwa, na hasa ni kutokana na kwamba watu wamekuwa ni wengi sana wanaotafuta kazi. Graduates wamekuwa wengi, iwe katika level ya certificate, iwe katika level ya diploma ama bachelor ama masters au PhD pia wamekuwa ni wengi sana wamegraduate, lakini pia kazi zimekuwa ni chache, yani uwezo wa serikali wa kuajiri umekuwa ni mdogo, lakini pia hata private sector kwenye kuajiri imekuwa pia haina uwezo mkubwa kiasi hicho cha kuweza kukava watu wote ambao wanahitaji kuajiriwa. Na ndio maana unakuta inaweza kutangazwa nafasi ya kazi, lakini waombaji wakawa ni wengi sana. Unaweza kukuta nafasi moja waombaji wakawa 500 kwa mfano, au umetangaza nafasi, unataka nafasi 10, lakini ukashangaa waombaji hata 20,000 wakati mwingine wakaomba kwa hizo nafasi 10 tu. Sasa katika hali ya namna hiyo, maana ni kwamba lazima uwe ni mtu ambaye competent sana kuweza kufanikiwa kuweza kupata hiyo ajira. Lazima ni mtu ambaye ni competent, na moja ya maeneo kwa competent ni pamoja na kwenye usaili, kwamba huwezi kupata kazi mpaka umefanyiwa usaili. Hapa ni kwamba tunaangalia zaidi ule usaili wa mahojiano, usaili wa ana kwa ana. Sasa mbinu ya kwanza, mpenzi mtazamaji wangu, ambayo mbinu hii ni kabla hujaingia kwenye chumba cha usaili. Kama kabla kuingia kwenye chumba cha usaili, maana yake ni kwamba hakikisha kwamba unaijua vyema ile taasisi ama kampuni ambayo unatarajia ikufanyie usaili. Hakikisha kwamba unaifahamu vyema ile kampuni ama taasisi ama ofisi ama kiwanda ambacho unatarajiwa kikuajiri, na uweze kukijua bila kufanya utafiti. Kwa lazima upite labda kwenye tovuti yao. Unajua siku hizi makampuni mengi sana, waajiri wengi ni kwamba wamekuwa wanajitangaza kwenye website mbalimbali. Kwa hiyo ukiingia kwenye website ya ofisi husika, maana ni kwamba utaweza kujua, utajua inashughulika na nini, utajua inatoa huduma gani, inafanya labda biashara gani, ina labda hata viongozi wake hasa wale wa juu, wale CEO labda na management yake ya juu labda ni kina nani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kuifahamu vyema hiyo kampuni, maana ni kwamba itakusaidia ikitokea ukaulizwa labda swali linalohusiana na hiyo kampuni, labda unaielewaje, maana ni kwamba utaweza kueleza vizuri. Lakini pia itakupa fursa hata ikitokea mazingira labda wakakupa nafasi ya kuweza kuuliza labda swali, unaweza kuuliza swali kwa sababu tunaijua vyema ile kampuni ama ile taasisi. Kwa hiyo fanya utafiti ujue huko unakotaka kufanya kazi, unakotaka wakuajiri ni kwamba ni watu wa aina gani, ni kampuni aina gani, na hasa viongozi wake pia, na hata viongozi wake pia uweze kuwafahamu. Hiyo ni mbinu ya kwanza. Lakini mbinu ya pili, mtazamaji yangu, ni kwamba jali sana muonekano wako. Muonekano tunaozungumzia hapa ni ule muonekano wa physical appearance, muonekano wa kimwili hivi. Jitahidi sana kujali kwa sababu kuna usemi unasema first impression matters ama first impression counts. Hii inamaanisha kwamba waajiri wakati mwingine huwa wanavutika na ule muonekano wa kwanza tu, japo of course ni sio vyema sana ama si sahihi sana wakawa na yani mtu ukamjaji mtu kwa muonekano wake tu wa kwanza, umemwona tu hivi ukamjaji, lakini ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo ule muonekano wako wa kwanza wanapokuona ile siku ya interview, umeingia tu pale wakakutazama, maana ni kwamba huwa ina matter sana kwenye interview. Kwa maana yake ni kwamba kwa lugha nyingine ni kwamba jaribu kuwa smart hivi katika mavazi. Kuwa smart, sio unavaa vaa tu shagala bagala, pengine unavaa hata kifungo hicho, ukiangalia pengine kifungo kimoja hakijafunga, pengine kimetazama juu badala ya chini, vitu kama hivyo. Labda sukola imekaa vipi, kama ni tai sio imepinda hivi, suruali sketi imekaa katika mazingira ambayo sio ya kupoje hivi. Pengine umejisahau siku ya asubuhi kabla hujafanya interview, ama hata kama ni mchana ulikuwa unafanya mchana, umejisahau, umeingia umekula pale, kuna mchuzi umedondokea kwenye shati hivi. Labda shati jeupe alafu imedondokea toni pale la mchuzi, just imagine. Ama kitu kingine chochote ambacho kinaleta ile hali ambayo inaonekana huwa haupo nadhifu hivi. Kwa jitahidi sana uwe smart. Kuna mtu mmoja mkongwe hivi amestaafu katika masuala hayo ya usaili, ameshawafanyia usaili watu wengi sana. Siku moja alikuwa anahojiwa na katika comment yake alikuwa na, of course alikuwa na comment ama anamuelezea mtu mmoja ambaye kumfanyia usaili, akawa anasema kwamba yani harufu yake, yani harufu ya huyo mtu ni kwamba ilitangulia dakika 3 kabla yeye mwenyewe hajaingia kwenye chumba cha usaili.
Sasa imagine, maana ni kwamba huyu na wenzake walipata bugdha ya kitendo cha ile harufu, yani kwamba mtu hata kwenye chumba cha usaili hujaingia, watu wanasikia harufu yako ilivyokuwa haivutii ama ilivyokuwa mbaya. Maana ni kwamba kitendo cha kuingia akawa ndo ameharibu kabisa ile saikolojia yao, ame destroy ile peace iliyokuwa mle ndani kutokana na ile harufu. Kwa maana yake ni kwamba lazima usafi. Basi jipige hata uturi hivi, piga pashumu hivi kidogo, unakaa unanukia nukia hivi, vaa kiatu safi, kama ni socks weka vizuri, kama ni nguo, suruali, sketi, gauni, hebu weka katika mazingira ambayo, kama ni koti hivi, nyosha vizuri, vitu kama hivyo. Kwa hiyo usiingie tu katika namna ambayo sio kwa ya kinadhifu. Au unaingia pale pengine yani unadhifu huo, unaingia pale ndo stress, una sweat mpaka jasho. Kwa hiyo vitu kama hivyo, hebu kuwa nadhifu hivi. Kwa hiyo ni mbinu ya pili ya kusaidia kufaulu huo usaili. Lakini mbinu ya tatu, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba ni muhimu sana kujiamini. Kujiamini ni swala muhimu sana, kwa sababu kujiamini kutakufanya usiwe na woga. Kwa hiyo jiamini tangu unaingia kwenye interview na hata wakati wa kuhojiwa, wakati wa mahojiano ule, maana ni kwamba jitahidi kuwa unajiamini. Na katika kujiamini huko, maana ni kwamba ikitokea kwa mfano ndo unaingia hivi, kwa hiyo unaingia tu hivi, jiamini, unaona kwa huyu jamaa anajiamini, ama huyu binti ama huyu fulani ni kwamba anajiamini. Kwa hiyo kwa tunajiingia pale, maana ni kwamba onyesha hali ya kujiamini. Na ikifika mahali labda unaambiwa hebu salimia sasa wadau, labda huyu fulani fulani, kwa unafika unasalimia pale, maana ni kwamba kama unasalimia kwa mkono, basi onyesha kwamba mkono wako uko strong hivi. So sasa unakaza kiasi kwamba mpaka unamtikisa yule anayefanya usaili mpaka anaogopa, au unamtikisa hivi mpaka na kwa usalimia katika namna ambayo inaonyesha tu kama fulani kwamba uko vizuri, unajiamini. Lakini pia huo unawatazama watu machoni. Sasa tu unaangalia, umetazama tu hivi chini hivi, unaonekana kama muoga muoga fulani hivi, unaona ana aibu hivi. Kujitahidi sana huo unawatazama watu machoni. Kama una respond maswali, maana ni kwamba watazame watu machoni. Mtazame labda mwenyekiti wa jopo la usaili, watazame wajumbe wengine, mtazame yule ambaye anakuuliza ambao una respond labda swali lake. Kwa hiyo tazama watu machoni, pamoja na masuala mengine yote ambayo yanajionyesha kwamba unajiamini. Jambo la nne ni kuwa mchangamfu na mwenye kutabasamu. Unajua ukiwa mchangamfu, tumeona ile pointi nyingine kule kwamba inabidi uwe unajiamini. Sasa kama hujiamini, maana hata hii uchangamfu pia huwezi kuwa nao. Kwa jitahidi kuonyesha ile hali ya uchangamfu hivi, mchangamka changamka hivi. Lakini pia tabasamu. Kwa sababu tabasamu, kwanza ukitabasamu maana yake unakuwa hata una relax, hata kama umepigwa swali gumu kiasi gani, lakini kitendo cha kutabasamu tu unakuwa unashusha pumzi fulani hivi, kuliko umefika pale umenuna tu, umekasirika kasirika, umechatandikwa maswali huko. Kwa hiyo kuwa mchangamfu unavyojibu maswali, unavyojielezea, unakuwa mchangamfu hivi, unatabasamu, lakini sio umenuna nuna kama nilivyosema. Kwa hiyo hii pia itakusaidia kuweza watu wakikuangalia hivi wanaona kwa huyu ni mtu ambaye anachangamka, sio mtu ambaye amepoa poa hivi, amelegea legea hivi, ana muoga muoga hivi. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa mchangamfu na kutabasamu kwenye jopo la usaili. Lakini njia nyingine ambayo ni njia ya tano, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba kuwa mwenyewe, be yourself. Unapofanyia usaili, maana yake ni kwamba usijieleze kwa labda kwa kumwiga fulani, yeye jieleze kama ulivyo. Zungumza facts, zungumza ukweli na usiigize igize hivi. Maana kutokuwa mkweli ama kutokuwa nani mwenyewe, kinyume chake ni kwamba ni kama unaigiza hivi. Sasa pale huigizi, unakwenda kufanya usaili, kwa jieleze katika namna ya ukweli, jieleze kwa namna ambayo wewe jinsi ulivyo, lakini si kwa kumuiga mtu fulani ama kwa kuiga mambo fulani fulani. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kuweza kupata kazi kwa haraka, mpenzi mtazamaji wangu. Jitahidi kupita kwenye mtandao kusoma ama kujifunza zile mbinu za namna ya kujibu maswali. Unakuta kuna watu kwenye website huko wametoa labda unakuta mtu anatoa maelezo ya namna ya kujibu maswali fulani fulani, labda kuulizwa hivi nitakiwa jibu hivi, kuulizwa swali hili jibu hivi. Pia hiyo itakusaidia pia kuweza kupata ule wigo wa namna mbalimbali ya kuweza kujibu yale maswali, kuwa competent katika kujibu maswali.